Tuua oh. Nyumba ya KWANNJEKA inatutisha. KWANNJEKA, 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 KWANNJEKA. Nyumba KWANNJEKA ni hatari, watu wanaikimbia. Ukiwa ndani haulali, wala huwezi kusinzia. Nyumba na vituko visa vingi, kukicha mauza uza mengi. Nyumba na washinda shinda wengi, na mmiliki wake ni gaidi. Ukipanga urudishiwi kodi, hata kama nyumba ikikushinda.
Vipi bosi, uko ulikotoka ulifanikiwa kuonana na mtaalamu kumkabidhi kile kiasi cha pesa?
Nashukuru Mungu nimefika salama na mtaalamu nimeonana naye na kile kiasi nimemkabidhi. Alichosema yeye anaenda kununua mbuzi na hivyo vikolokolo vingine ambavyo anavijua yeye mwenyewe. Kwenye mbuzi anataka damu tu. Kwa hiyo kazi yote ataifanya kule. Alafu huku atakuja kumalizia. Atakuja usiku.
Kutokana na hichi ulichokizungumza, inanifanya niamini maneno ya jirani.
Maneno gani tena?
Ule muda umetoka hapa umeenda kwa mtaalamu kumpelekea kile kiasi cha pesa. Muda si mrefu mimi nikatoka nje. Cha kushangaza nikamkuta yule mtaalamu ananyunyuzia nyunyuzia dawa yakana kwamba kashaanza kufanya kazi yake. Wakati anaendelea kunyunyuzia dawa, alifanya kama anaenda huko nyuma. Nami nikajitahidi kumfuatilia, sikufanikiwa kumuona. Ndipo ikanifanya nimuite jirani na kumuelezea, na ndio akaniambia kwamba huenda ni mauzauza yanayoendelea humu ndani. Ndio maana nikasema inanipelekea kuamini maneno aliyoongea jirani.
Du! Hii kweli wananduku nduku wanazembwela. Hebu twende ndani, tusubirie usiku atakapokuja, tuone miujiza yake.
KWANNJEKA, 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 KWANNJEKA. Nyumba KWANNJEKA ni hatari, watu wanaikimbia. Ukiwa ndani haulali, wala huwezi kusinzia. Nyumba na
Ehe. Bora tena nimekuona Kiberiti. Maana kuja kwenu ilikuwa mtihani.
Kwanza kwema?
Sio kwema. Kama unavyomjua ndugu yako Kipipi hapa. Tatizo ka mdomo.
Ehe, kabolonga nini Kipipi amwi?
Yule bibi si alikuwa anadaiana na mzee Njeka. Kutoka kwao kwenda kumchamba yule mzee. Unaambiwa kamchamba sasa na umri wake. Kamchamba yule mzee, katoka pale tena kaenda kwa kina Memena. Kaenda kwa kina Memena kusuka. Bahati mbaya bahati nzuri anamuona yule mzee mbele, anamchamba. Yaani yule mzee katokea, mara anajiona yeye, mara yule mzee, yani tafrani havieleweki. Katoka pale kakimbia paka nyumbani. Kaja nyumbani pale, Shami, Shami, babako yupo? Sio nini? Mimi tena kitu gani? Ndo kuanza kunihadisia. Mimi muona yule mzee, sio nini, sio nini. Basi nikamuingiza ndani, nikamtuliza. Kumtuliza pale tumekaa, tumekaa, tumekaa. Nikaona baadaye aende. Mie kutoka tena kumsindikiza. Kumsindikiza njiani tunaagana, kimetibuka tena. Mara mtu anakuwa na hofu, mara sijui nini. Ila mimi hisia zangu itakuwa situation iliyomtokea kule ndio imemtokea na pale. Kwa ndugu yangu sijui tunamsaidiaje. Kiberiti. Kiberiti.
Unasemaje?
Kwa mimi ninachokiongea hapo ulikuwa unisikilizi.
Ah, Kipipi ndio alivyo, anakula na watu afu kwenda aendi.
Toba. Hasa mambo yale yanaingilianaje?
Namshukuru Mungu mwezi wa 5 siumwi malaria wala sina homa.
Mzee Kibo. Kiberiti.
Unasemaje? Kijiji hichi chote asiyemjua mzee KWANNJEKA nani? Mpaka mimi naanza kumsemea ubaya, najitabiria kifo.
Kama nilivyowaambia, fateni masharti, msikose hata mmoja. Narudia tena, hizo nguo msibadilishe mpaka kazi yangu mtakapoimaliza.
Zingatia, kifika mida mida hivi, mida mida ya usiku, hiyo uichimbie. Na wewe ikifika saa sita, saa sita mchana, na wewe unatakiwa ukanyunyuzie njia panda. Msikosee masharti, maana vinyamkela mkikosea vinaanza kuja kunivuruga vuruga tena mimi huku, sawa?
Sawa mjomba Kenge.
Haya. Enza hapo mguu na njia. Kwenda. Si uchawi hata waganga wenzangu wananiogopa kama niko Bongo, kumbe nipo Kilingeni. Sasa ukatuiba ukatuibia kwenye nyumba hutu. Tumejiachia. Odi wenyewe kepe amuya mganga hapa ni shakam. Shalom shalom. Nimesoma mimi nyie, namaanisha habari zenu.
Fresh.
Bila kupoteza muda, kama nilivyowaambia toka kule Kiepe Amuia, ndo nimeshafika mtaalamu wenu na nimekuja kutatua matatizo yote yanayokabili kwenye aka mjengo. Seti. Na dhumuni la kuja usiku mimi ni kulinda ile wale majirani wenye roho za fisokolo finyo, roho za mishkaki, mara ukichemsha kuku vinaanza kuwa vinanuna nuna vimajirani. Kwa hivyo mimi nimeviotea. Umeona? Sikutaka nifanye kazi yangu eti vije vichungulie vioneone. Kasema hapana kama usiku na ndio nishafika hivyo. Sasa hapa natakiwa nipate ndoo iwe na maji ndani yake. Umeona? Kwa sababu hapa nimeshakuja na tudawa twangu ambato nitaweza kufanyia shughuli zangu. Umeona? Afu kitu kingine sasa. Hivyo vimnyamkila vilivyomo ndani silikuwa vinawalaza mara kwenye kechi, mmeniambia mara mkipika mchicha mara mnakuta kuku. Yeah, tumecheza navyo sana kaskazini, magharibi, kusini, mashariki huko Mtondogo. Wanatujua hadi Chamanzi huko tumevuruga mno. Ndani ndani Nyankumbu tunafahamika. Eti leo kuja kushindwa hapa.
Jamani, asafari kaburi sana mganga.
Kaburi tena. Umu tu, umu tu, asante.
Kavungwa. Kwani nimekwambia uongee?
Na nyie msibishane muda, mimi mnaniacha chap chap yani. Nenda kalete hiyo ndoo ya maji. Anze shughuli zangu mimi. Ngoja kwanza, ngoja ita mkono hapa. Fanya hivi. Amchele kwa kuweka upupu nyinyi. Hujawasha?
Maji yako salama tu.
Sasa hapa natakiwa muingie ndani mkafunge milango kabisa, mlale tuli, maana hii shughuli sitaki muingie matatizoni, naifanya mwenyewe. Kepe amuia, umeona? Sije maana nikatoa vinyamkila maana nikajikuta nimemshika ulasta maana nimemrusha huko. Najua shughuli zetu hizi.
Mimi nadhani ngoja tuende ndani. Maana ungesema tukulinde hapa ingekuwa tabu kidogo hapa. Sawa.
Hakikisha uniangushi.
Humu tu. Si uchawi hadi waganga wenzangu wananiogopa, uchawi hadi waganga wenzangu wananiogopa kama tuko bongo. Dogo niseme kilingeni kumekuwa kwenye kamjengo. Shughuli ianze, kazi iendelee.
Bosi, inaonekana yule mtaalamu ni hatari, maana anavyoongea kwa kujiamini kali kweli. Alafu sasa yeye ni jeshi la mtu mmoja.
Mimi mwenyewe bwana nimeshaanza kumwamini kabisa, wala sina mashaka naye. Maana zile mbwembwe zake zile kabisa kazi anaiweza. Na amenifurahisha kuniambia kitu kimoja. Nyinyi nendeni mkalale, mimi jeshi la mtu mmoja hapa nje nafanya shughuli yangu. Nikaona hapa kweli mtu yupo. Angeniambia nikae pale nje sio nimsaidie. Nikaona hapa hamna kitu hapa. Lakini mimi mwenyewe nimeshamwamini sasa.
Najua leo tunaenda kulala kwa amani na sio yale mauzauza.
Nina furaha sana kwa sababu naona lile jambo langu sasa nakukamilisha. Ina maana leo usiku leo akifanya kazi yake akimaliza tu. Kesho mambo akiwa fresh, kesho kutwa fresh, tunaenda shambani, nachukua pesa, nawekeza, tumemaliza zoezi. Kwa mikopo yangu inakuwa imekaa safi kabisa.
Sasa bosi, hapa nizime taa tulale sasa.
Unazima taa nini tena wakati tushazoea kulala taa?
Ah, bosi, acha uoga. Kumbuka nje kuna mlinzi bwana.
Da sawa, sawa tena. Kafungwa. Kafungwa.
Nini?
Taratibu. Nilikuwa nakunywa maji pale. Nikasikia sauti inaitwa, sauti ya kike. Nasikia mbwembwe, mbwembwe.
Bosi, mwacha uoga basi.
Sawa, kafungwa. Lakini na akili zangu timamu ujue. Nimesikia kwa masikio yangu mawili kwamba naitwa.
Fika, unajua leo tuna mlinzi. Hilo litakuwa wenge lako tu.
Kwa inawezekana napambana nao. Kweli nao. Kweli. Kazi wanayo.
Hey! Hey!
Majuzi tu
Leo umepatikana leo. Jirani. Jirani. Jirani.
Kunani tena jirani?
Tunahisi kuna tatizo. Maana tumekaa ndani tumesikia makelele. Tunatoka nje tumeona mtaalamu wako pale juu ya ukuta. Sasa mimi nina mashaka huenda kafa yule, maana yule binadamu na kazi yenyewe nikumbuka anaifanya ni ngumu. Kwa hiyo tuende tukamwangalie.
Ah bosi, hata kwa macho ya nyama unaona kabisa yule ni nzima. Si unaona anavyotikisisha mguu?
Do. Anapofanya nini mguu?
Anatikisisha mguu.
Dada uko unasemaje?
Hapo cha kufanya kila mtu aingie ndani kwake aende akalale. Yule ni mtaalamu na kila mganga na utaratibu wake. Inawezekana mwenzenu vile alivyolala anaongea na mizimu yake.
Sawa jamani, narudia tena, yule ni binadamu. Kama litakuwa limetokea tofauti na hilo, mimi msinishirikishe. Jirani. Jirani. Za asubuhi.
Salama.
Hicho sasa ndio nilichokuitia. Jana niliwaambia yule ni binadamu. Twendeni tukamwangalie, huenda amekufa, mkanibishia. Mkakataa kata kata. Sasa basi, kama atakuwa amepatwa na tatizo, mimi sihusiki, utahusika wewe na mwenzako.
Dada, tasafari tasafari.
Kavungwa. Tasafari tasafari ndo nini? Kama nilivyozungumza ni vile vile tu. Kama atakuwa na tatizo lolote, utahusika wewe na wewe. Mimi sihusiki. Twende tukamwangalie.
Kwannjeka, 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 Kwannjeka. Nyumba Kwannjeka ni hatari, watu wanaikimbia, ukiwa ndani haulali.
Kiongozi. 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 Hey. Oi.
Mshike huyo hatoki mtu. Majuti tu. Peke kwa. Uko wapi?
Mtaalamu, samahani kama tutakuwa tumekusumbua. Jana usiku tulikuwa ndani tukasikia kelele. Tulipotoka tukakuona umelala juu ya ukuta. Tukamwamsha huyu, tukamwambia tuje kukuamsha, akasema tukuache sababu nilisi una tatizo. Tumetoka tena asubuhi leo tunakuta umelala hapo hapo. Kwa kawaida mwanadamu hawezi kulala jana hadi leo vile vile. Ndio nimwambia tuje kukuamsha. Kwa samahani kama tutakuwa tumeharibu tiba yako.
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Kabla ya yote kuyajibu wewe uniuliza, nataka kujua Kati ndani jana amenipa kachakula akaweka muda ya usingizi.
Mtaalamu, wewe una wenge? Nani amekupa chakula wewe? Jana umetuambia tuingie ndani, tufunge milango, wewe unabaki nje unafanya kazi yako.
Ah! Kwa hiyo hapo sasa kazi yangu itakuwa nimeimaliza seti.
Ha? Swali hilo tuuliza sisi, sisi tukuulize wewe kwamba umemaliza kazi, kwa sababu wewe unafanyaji wa kazi, sisi ndio tunafanya kazi. Wewe ndio unafanya kazi.
Kazi yenu imenishinda seti. Maana mimi nilichokiona jana usiku, anajua Mungu wangu na mizimu yangu mimi. Sasa hapo nipeni mizigo yangu niweze kuondoka niende Kilingeni.
Hapa hamna mtu ulompa mkoba wako. Mkoba wako ule pale. Na pia utaondoka vipi kazi yetu hujamaliza? Nilikwambia kabisa hizi fedha ninazozitoa ni fedha za mkopo na zinatakiwa zirudi. Mimi nazirudisha vipi? Nilitegemea kwamba leo utamaliza kazi yako, kesho au kesho kutwa mimi nihangaike tena na shamba ili mambo hapa nishamaliza. Haya, umeshalichokoza, sisi tunaishi vipi hapa?
Kaka anataka kunifundisha kazi yake. Unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Mbona mna huruma nyinyi binadamu? Kwani na huruma hata serusi? Nyie hapo mnajali nimepoteza fedha, mnajali eti nimepoteza mbuzi. Mimi kuna ile mbuzi nilikuwa nataka tu damu tu. Kama nyama ziko kule kabebeni mnywe supu, mji ya galole ya galole. Kimi kama hapo nilivyosema, nipeni mizigo zangu mimi niondoke. Kiatu nde Kilingeni. Endelea na moyo huyo kijana. Chana na labda tu niwakumbushe kwamba wachawi ni wabaya sana na binadamu ni wabaya, maana hao binadamu ni wateja, wanasababisha sisi tunaingia kwenye matatizo. Mashuti tu mpaka kwao kiatu.
Kwannjeka, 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 Kwannjeka.
Kavungwa, unaona kabisa mimi napambana ili haya matatizo mundani tuweze kuyatatua. Wewe umenyamaza kimya, tusemi lolote. Nini maana yake?
Sasa bosi, mbona kama sina jema kwako? Ulishaniambia nikae kimya. Sasa hapo unahisi nakosa gani?
Sawa, umenyamaza sawa. Hiyo nzuri. Kwa nini umechukua mfuko umempa?
Bosi, kwa kawaida tu ukiangalia kati ya sisi na yule mganga, yupi mwenye matatizo zaidi ya mwenzie? Na ndio maana nikaamua kuchukua mzigo wake nimpe tu aondoke. Na hapo nimekosea tena?
Jirani, tunafanyaje hapa sasa? Wewe ndio umetupeleka kwa mtaalamu na ukatuhakikishia kuwa anaweza kazi. Tumetumia fedha kibao hadi sasa hivi hamna kilichofanyika na akaondoka. Tunafanyaje?
Yaani mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu mpaka na watu hapa na wapeleka kule, ina maana namwamini sana yule. Amenisaidia vitu vingi, lakini kwenye hili
Kwannjeka, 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 Kwannjeka. Nyumba Kwannjeka ni hatari, watu wanaikimbia.
Kwa hiyo hilo ndo umeliona suluhisho la kunikimbia mimi. Hauwezi kunikwepa. Bado nitakuwa sambamba na wewe mpaka hatua ya mwisho.
Mimi mjomba wako nimeona nikutafutie ujuzi, na ujuzi wenyewe ni kukupeleka sehemu ukajifundishe kushona, ili utakapokuwa umeshajua nikutafutie cherehani, ili na wewe mwenyewe ukikaa unafanya kazi ya kushona unapata pesa, unakimu mahitaji yako. Si unanielewa mjomba? Au unasemaje kwenye hilo?
Kuhusu hilo swala kwangu mjomba, hakuna shida, kwa sababu utakuwa umenisaidia katika maisha yangu. Nitakuwa nimepata kitu ambacho
Kipipi? Kipipi? Emjo. Haya, hebu niambie, mbona hai hai mbio, kuna nini huko?
Baba, kama unavyojua, mimi kwa mzee Njeka pale palinishinda. Nikasema ngoja nifuate hela yangu. Mzee Njeka akaniambia hawezi kunilipa kwa sababu mimi ndio nimevunja mkataba. Kama unavyonijua mwanao, nikamchapa. Baada ya kutoka pale nikaenda kwa kina Memena. Wewe naye nini unanistua? Umeona baba? Baada ya kwenda kwa kina Memena, mimi wakati nafumua nywele nijisuke najiona tena mimi nimejichapa kama unavyojua. Nikakimbia. Kukimbia nikaenda kwa kina Shami. Kwa kina Shami hadi ndani. Nimepiga story, baadaye Shami akanisindikiza. Baba, wakati nafika njiani nimejikuta tena mimi baba nikajichapa. Kukimbia. Mimi kukimbia nakutana nani? Na Mkuza babangu. Kila Mkuza naye ananiambia kwamba naye anayokutana nao mimi naye anakutana nao hayo hayo.
We mtoto, hivi unajua kama umetafuta balaa? Hivi unamjua yule? Yaani ni mtu ambaye ni hatari. Maana namjua vizuri sana Njeka. Yule mimi ni mzee mwenzangu. Sasa kwa hilo ambalo umelianzisha, nadhani sijui itakuwaje. Sasa cha kufanya hapa, tutoke twende kwa mganga wangu mimi ambaye ninamwamini bila kuchelewa.
Baba, mimi nimesema sitaki tena kujishughulisha na masuala ya waganga. Mimi na mzee Njeka iwe basi, nimesamee hiyo pesa akae nayo tu. Mimi aniachie roho yangu babangu, nimechoka. Nimechoka babangu.
Kaka Nayombe, hebu twende kwanza, afu mambo mengine baadaye. Hebu nisikize mimi babako. Chap chap.
Sasa babangu, maisha yangu mimi nakupa wewe sasa hivi.
Sasa mjomba, acha mimi niende nikatatue swala la ndugu yako. Wewe nisubiri hapa, nikirudi tutaendelea na maongezi.
Haya mjomba.
Kwa huyo mzee ambaye anayemsumbua mwanao, kwenye nyumba yake kuna vitu ambavyo kaviweka. Anachokitaka yeye kwenye ile nyumba, watu wahamie, afanye mauzauza yake na mtu asikae aame. Kunapoendea unaweza ukamkosa hata mwanao.
Eh?
Sasa machaguzi yenu, kusuka au kunyoa. Kama mtamwacha amuondoe mwanao au utamtoa yeye duniani.
Mpaka nafika hapa mganga wangu, tayari nimejipanga kwa lolote. Na kama ni ubaya basi utaitwa ubwela. Naomba unisaidie kuhusu binti yangu.
Sawa. Naomba nisubiri hapo kidogo. Hiki kifaa ambacho nakupatia kutokana na huyo mzee alivyo, ana nguvu sana. Itatakiwa ummulike usoni, kitamulika kama taa na atakuwa aoni chochote. Hata kama mtu atatokea nyuma yake akimpiga, hawezi kuona chochote. Maana bila hiki kifaa, akiwa mtu nyuma yake anajua kabisa, anahisi kuna mtu nyuma yake. Kikubwa kuwa makini unapoifanya kazi yako. Bila hivyo unaweza hata mwenyewe ukapoteza maisha. Usisahau, ukimaliza kazi yako uniregeshe mwenyewe.
Sawa mgangangu, acha nende nikafanye hiyo kazi.
Kijana, kuwa makini sana na baba yako. Na kingine, kuwa makini na mdomo wako. Unaweza kukuponza.
Acha twende tukamalize.
KWANNJEKA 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 KWANNJEKA.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia sasa, swala liwe hivyo.
Samahani bwana Mkuza, nina mazungumzo na wewe.
Sawa. Bwaga, naomba niongee na mzee Manembo, alafu baadaye nikimaliza nitakuja huko nyumbani basi.
Sawa sawa. Uji wangu hapa ni kuhusiana na taarifa ya wewe na mzee Njeka. Nimeambiwa kwamba na wewe ni miongoni mwa wahanga wa yeye. Sasa nikaona ni vyema nipite hapa nikupitie, twende tukalifanya kwa pamoja.
Kweli Mkuza, yaani hapo unaponiona hapa, kwa kweli kule niliambiwa kwamba nisibadilishe nguo, sikubadilisha nguo mpaka ile kazi niifanye. Na nilifanya hivyo hivyo, sijakosea hata kitu hichi kimoja. Baada ya kufika pale ile namwaga dawa tu, mzee Njeka kanitokea. Mkuza, na imani kabisa hii ngoma bado ngumu. Ila baada ya kufika kwa baba, nikamuelezea kila kitu, akaniambia je, tu mimi na mganga wangu. Ila na imani kabisa tuliyopata kule, mzee Njeka tilipu hii kwisha habari yake.
Kuhusu kubadilisha vazi kwa yule mganga, akikupatia tu dawa yake, yani kuitumia, Uhakikishe hujabadilisha kwanza vazi. Unaitumia alafu ndio unabadilisha vazi. Hata mimi huwa nafanya hivyo. Ndio maana unaniona hata nguo zangu sijabadilisha. Sasa nini kuombe? Unaonaje ukinielezea sasa? Ili kama tunaenda huko na mimi ninajua kwamba naenda kufanya nini.
Mimi nadhani tuongozane. Tukiwa njiani nitakuwa nakuelezea.
Basi twendeni.
Sasa.
Sasa mimi natoka na wewe toka. Uone kama sitokunyoosha.
Mzee Njeka, mzee mwenzangu. Mzee Njeka, mzee mwenzangu. Habari yako?
Salama, hali yako?
Mimi namshukuru Allah. Wewe ni mzee mwenzangu. Kama unavyofahamu, tuko miaka nenda rudi, tuko pamoja. Huyu ni binti yangu. Nadhani kwako si mgeni. Kuna mambo amenieleza ambayo yanamtokea, na hayo yote yanasababishwa na wewe. Nikaona ni vyema nije kwako ili tuweze kuzungumza, maana binti yangu halali usiku, mambo mengi sana yanamtokea. Naomba ukiwa kama mzee mwenzangu umsamehe binti yangu ili aendelee na majukumu yake.
Lambwi si lambwi si lambwi. Sina kawaida kupitisha msamaha kwa mtu ambaye amenikosea. Huwa maamuzi yangu mimi hayarudi nyuma.
Kwannjeka, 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 Kwannjeka. Nyumba Kwannjeka ni hatari, watu wanaikimbia. Ukiwa ndani haulali, wala huwezi kusinzia. Nyumba na vituko visa vingi, kukicha mauzauza mengi. Nyumba na washinda shinda wengi, na mmiliki wake ni gaidi. Ukipanga urudishiwi kodi, hata kama nyumba ikikushinda. Nyumba ni nzuri yawavutia wengi, wanatamani kuipanga. Tatizo vituko.